Baba Nabi!
Bwana vipi? Bwana Ribadinho vipi? Mbona furaha imekuwa kubwa sana?
Sikiliza.
Nasikiliza.
Ngoja ngoja. Baba Nabi, Tanzania haujawahi kutengeneza klabu bora kama hii. Yaani hii, this is the best club in Tanzania in our football history ever.
Ndio, ndio.
Congratulations. Take us to the cup final. We believe in you.
Thank you. Thank you, thank you.
Thank you so much.
Ribadinho,
Lazima ione apige nao picha. Hii lazima. Ahmed Ally, kamera iko wapi? Ahmed Ally, hii medali lazima uione na upige nao picha. Shwai ni wewe. Mimi nimemtuma achague njaa. Tumekubaliana wote, twende kwenye timu ya Neema. Yule si mwenzetu. Twende kwenye timu ya Neema, Kagoma.
Mwenzenu kivipi?
Amechagua shida.
Ni mwananchi.
Ndugu yangu, mpaka tuseme. Mpaka tuseme. Ndugu yangu, nafasi bado ipo, njoo ule raha.
Na wewe ni beki. Umecheza Yanga msimu wako wa kwanza lakini umechukua ubingwa. Unajisikiaje kama mchezaji?
Siwezi kuja na kwa nakaa watu.
Lakini furaha yako unasemaje?
Nashukuru Mungu, furaha yangu nzuri.
Au sio? Unaambiaje mashabiki wa Yanga kuelekea msimu ujao?
Waendelee kutusupport, hii ni timu yao. Chochote kinachotokea furaha ni ya kwao.
Kwanza nimshukuru Mungu. Naweza kumshukuru Mungu, safari ilikuwa ndefu mpaka leo imefika tamati. Namshukuru Mungu. Bahati ilikuwa upande wetu, tumeweza kuchukua ubingwa.
Nini ambacho umekiona kwa klabu ya soka ya Yanga Afrika uwe kama mchezaji?
Mimi nadhani upendo na kumsikiliza mwalimu, hakuna kitu kingine.
Lakini ubingwa huu unaashiria nini kwako kama mchezaji?
Mchezaji lazima uwe unashinda mataji. Mimi najisikia furaha kushinda mataji, itakuwa historia. Watakao kuja nyuma nitaweza kuhadisia. Huwezi kuwa mchezaji bila kushinda makombe.
Nini siri ya mafanikio yako? Maana kadri unavyosogea umri lakini uwezo wako unakuwa bora. Nini siri ya mafanikio yako?
Mimi nadhani kujitunza na mazoezi. Mchezaji atakiwa upate muda wa kupumzika na kufanya mazoezi, ndio kitu kikubwa.
Ligi kuu tayari la kwanza, bado kuna kombe la FA Tanzania na kombe la shirikisho Afrika, unasemaje?
Si mikakati yetu kushinda kila kombe lililokuwa mbele. Tumeanza na ligi kuu, inshallah tunaondoka usiku kwenda Saudi kwenda kupambania kombe la shirikisho. Tunamuomba Mungu tuweze kuchukua.
Bwana Shwaboy, wewe umeweka kama 24, unaonekana 24 au 22?
Ndo kwanza na 23.
Tunaenda kuangalia nguzo pale alipopiga Aziz Ki. Pamepinda hapajapinda. Huyu ndio Zanzibar Finest ninayemfahamu.
Na yote hii ni uimara ambao unaweza kutufanikisha kufikia hapa. Tuwashukuru sana wadhamini wetu, SportPesa, GSM, Haya, Afya Water, UNICEF na washirika wetu wengine wote wamekuwa pamoja na sisi katika msimu mzima. Lakini pia tuwashukuru wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wamekuwa nyuma yetu wakati wote. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi, kianza na makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans na wanachama hai ambao wameweza kulipa ada zao. Nawashukuru sana, ushindi huu ni wa kwenu. Bado tuna safari ndefu, ligi imekwisha kwa maana ya kuchukua ubingwa, lakini tuna semi final ya FA Cup, tuna semi final ya CAF Confederation. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na kuisupport timu yetu ili tuweze kupata matokeo. Asanteni sana.